Ndio maana ukiwa na dhambi, hata kibali huna, hata neema huna, utakataliwa tu popote. Hata ungekuwaje, hata ungekuwaje, utakataliwa, hakuna atakayekutaka. Akasema inafananishwa na kinyesi. Kulikuwa na sherehe mahali fulani, wakasema tusifanyie kwenye holi, tuifanyie nyumbani kwa mwenzetu, ana eneo zuri, venue nzuri. Wakaweka sherehe yao pale kwenye eneo la mwenzao, nyasi nzuri, maua mazuri, kila kitu kilikuwa kinaendelea pale. Wakiwa wamekaa pale, wako pale, ikafika saa ya buffet kuleta chakula, kikaletwa. Kikiwa kimewekwa chakula pale kwenye buffet, kwa kuwa ni nyumbani, sio kwenye holi, katoto kakaenda kakashikilia kwenye buffet pale. Kalipojishikilia ule mshiko wa kujishikilia namna hii, kakajisahau, kakafikiri kanajisaidia kwenye msalani, kakajisaidia haja kubwa. Maana kalikuwa kameshikilia hivi, kakajua kama kako kwenye eneo maalum, kakajisaidia. Kalipojisaidia, waheshimiwa wote waliokuwepo kwenye sherehe wakaona. Mama yake alikuwa hajaona. Wakakimbia, mmoja mwambie mama yake, akakimbia akamkuta mama yake, akamwambia angalia mtoto wako amechafua. Mama yule aliona, aliangalia kulia na kushoto, akaona bonge ya gazeti kubwa, akalishika ile gazeti akaenda nalo aokoe jahazi kwenye buffet, waheshimiwa sio wakakimbia sherehe. Akabeba akachota. Alipochota akatoka nayo, kulikuwa na kama ukuta hivi na poli, akarusha. Aliporusha lile gazeti kubwa likaenda kule, kadogo kakachomoka kwenye gazeti, kakaja we mpaka kwenye buffet ya wali mweupe, kakasimama kanjano namna hii. Waheshimiwa wote wanaona. Alafu kadogo kanaonekana sana kuliko kikubwa. Walipokuwa wameona wote wakaanza kutazamana, vipi? Wanaanza kuangalia na saa. Sasa vipi? Asema na kikao. Nawahi naenda kumalizia ripoti ya kazini. Nawahi hivi. Yule mama wakamwambia hujaona bwana, kadogo kameenda kule kamesimama. Akaenda akachukua kisosa cha chai. Akaenda nacho kisosa cha chai, akaenda kwenye ile buffet ya wali mweupe, akachota ili aokoe atupe huko. Lakini bado watu hawakutaka kula. Pamoja na uroho wote wa kula wa watu wa Dar es Salaam hawakupenda. Hakuna aliyekubali. Wanaambia bwana, mama ndio ameshatoa ile amesafisha, vipi? Utakula saa siri. Vipi amina wai? Vipi unajua na wai deni langu mahali fulani? Waheshimiwa wote wakaondoka kwenye kikao. Kisa kale kakinyesi kadogo sana. Hiyo ni mfano wa dhambi, ni ndogo sana, lakini watu wakikugundua wewe unafanya hivyo, iko siku Mungu atafichua. Wakigundua unaishi hivyo, hutapata pa kujificha. Utashangaa kila mmoja tu anakimbia habari zako, kila mmoja hataki kukusikia, kila mmoja anakukwepa na kutoroka. Dhambi ni mbaya, ni mfano wa kinyesi.